Ka ujumbe kanakoanza na neno nasema hofu ya mauti. Hofu ya mauti. Ni kwa nini nataka tuangalie hofu ya mauti? Nataka nikwambie, amini usiamini, kwa kipindi hiki tulicho nacho katika dunia hii tunayoishi, wanadamu wote duniani wamejaa hofu ya mauti. Na daima ukisoma vizuri maandiko, hofu ni miongoni mwa dhambi. Hofu ni dhambi. Acha tu kuwa hofu inaleta shida, hofu inaleta kufa, hofu inaleta magonjwa, lakini hofu ni dhambi. Mtu yeyote ambaye ana hofu, basi mtu huyo ni mwenye dhambi. Maana hofu inakupelekea uogope huko unakokwenda, na wakati huko unatakiwa ushangilie unakokwenda. Kwa sababu gani? Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake aliwaambia maneno magumu sana, naenda kuandalia makao, na kisha nikimaliza kuandalia makao nitakuja niwachukue, ili nilipo mimi ninyi nanyi muwepo hapo. Hivi nani anakataa kwenda kwenye makao yake? Kuna mtu anakataa? Nani anakataa kwenda kwenye nyumba nzuri ya ghorofa yenye mandhari safi alitengeneza nzuri kwenda kuishi? Nani anaogopa? Anayeogopa ni lazima awe mtu mwenye dhambi, maana hataingia nyumba ile. Wangapi mnanielewa? Sasa nataka tuangalie hofu ya mauti. Kwa nini dunia imejenga hofu ya mauti? Imetawala, imetanda hofu. Hebu fungua Zaburi ya 55 mstari wa 4. Rigobeti, fanya chapchap tusome. Na dakika kidogo sana hapo. Na dakika 10 tu. Na dakika 10 tu ndio nimemaliza masomo yetu. Fanya chapu, chukua mic chapchap. Biblia inasema moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Haya ndio maneno ambayo wanazungumza wafalme. Sasa wanazungumza marais, wanazungumza watawala, wanazungumza wachungaji, wanazungumza mashehe, wanazungumza makardinali, maaskofu, wanazungumza haya kila itwapo leo. Kwa nini wanazungumza haya? Na haya ndio yametawala vichwa vyao. Hakuna neno jingine wanaweza kuzungumza, wanazungumza haya. Hawawezi kuzungumza maendeleo, hawawezi kuzungumza kutiana moyo, wanazungumza hofu iliyotawala ndani ya mioyo yao. Kwa nini wanazungumza haya? Kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu hawaelewi wanakokwenda, hawajui kama kuna namna nyingine Mungu ametengeneza ndani ya hofu humo humo. Ukiondoka kwenye hofu unaenda kwenye kitu kinaitwa ujasiri. Ukishaenda kwenye kitu kinaitwa ujasiri, unatarajia kushinda. Shadraka, Meshaki na Abednego na hata Daniel ni vijana ambao tunaweza kujifunza kwao ya kwamba wakati wametawaliwa na hofu ya kutupa katika tanuru la moto ambalo ametengeneza mfalme Nebukadneza, vijana walikuwa tayari kusema lolote na lije, lakini hatuwezi kutiwa hofu na hii tanuru yako ya moto. Hatuwezi kutiwa hofu na tanuru yako ya moto uliyoitengeneza. Sisi hofu yetu ni kutomcha Mungu wetu. Hofu yetu ni kutomcha nani? Kutomcha Mungu wetu. Lakini tanuru yako ya moto na iwake, iongezee nguvu, iwashe ujuavyo. Lakini sisi hatutamwabudu Mungu asiye Yehova, tutamwabudu Yehova Mungu wa Israeli. Hatuko tayari. Akawaambia, mna kiburi gani? Nitaiongeza hii tanuru ya moto mara 7, ninyi mtaangamia. Wakamwambia, kuangamia na tuangamie, kama Mungu tunayemwamini hatatuokoa, acha tuangamie, lakini hatuko tayari kusujudia sanamu yako ewe mfalme. Hayo ndio maneno yatakiwa kutajwa saa hii na watu wote wa dunia hii, watawala na watawaliwa, wajue yuko Mungu asiyekufa na yuko Mungu aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, aliyeshinda magonjwa, aliyeshinda korona na magonjwa mengine yoyote. Hiki ndio kipindi cha kuona kanisa likisimama kwa ujasiri, lakini wachungaji wamejaa hofu, maaskofu wamejaa hofu, watu wote wamejaa hofu, hawaelewi kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hayo ndio maneno anapaswa mtu wa Mungu ayajue. Lakini pia lazima utambue Adamu tuko wawili. Adamu wako wawili. Acha kukaa unajua Adamu mtu mmoja. Adamu wako wawili. Kuna Adamu wa kwanza. Kuna Adamu wa kwanza ambaye yeye ni roho ya mauti. Adamu wa kwanza ni roho ya mauti. Lakini Adamu wa pili ni roho ya uzima, ambaye Adamu Baba yetu Adamu, lakini Adamu wa pili ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa watu wote walio ndani ya Adamu wa pili, yani Yesu Kristo, inashangaza kuona wana hofu. Una hofu ya namna gani? Na tatizo la hofu, kile ambacho wewe unaogopa lazima kikupate, lazima kikupate. Hiyo ndio falsafa yake. Kile ambacho wewe unaogopa lazima kitakupata tu, lakini kile ambacho unakiona ukiogopi, una ujasiri, sio rahisi. Nimepata historia ya wazee wetu, hata simba hawakuogopa, walisimama na simba bila silaha, anamsogelea bila silaha, lakini simba naye anarudi nyuma kwa sababu amejaa ujasiri. Sasa dunia itubabaishe mpaka tuliookoka? Hapana, utakuwa ni ujinga wa hali ya juu. Kama kufa leo uwe tayari, kama kuishi leo uwe tayari. Lakini Wakristo na wanadini wengine hawaelewi kwa nini wako makanisani. Tunakuja makanisani kutengeneza maisha baadaye. Nachojua mimi, hatuji kanisani kufanya sherehe. Huwa nawaambia waimbaji, acheni kunengua viuno vyenu, acheni kucheza, acha kunengua kiuno na kucheza tu. Iwe hatua ya kumsifu Mungu, lakini zaidi umchezee Bwana, umwimbie Bwana. Kila jambo unalofanya ulifanye kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Lakini nje ya utukufu wa Bwana acha kabisa. Hutufurahishi sisi hapa, wala hutuimbii sisi hapa, huji umevaa vizuri sisi hapa tukutazame. Hapana. Unakuja Bwana atazame roho yako, atazame moyo wako, atazame namna gani umemuelewa. Lakini kama hujamuelewa Bwana, sisi tukusaidie nini? Hatuna cha kukusaidia. Kwa Daudi anasema, moyo wangu unaumia ndani yangu, moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Moyo ukishaanza kuumia juu ya jambo fulani, hofu ya mauti inakutawala. Na hofu ya mauti ikikutawala, hauna namna, hauna namna. Hofu ya mauti ikitawala, hauna namna. Na huwa nawaambia bila kuwaficha, mimi ni miongoni mwa kijana ambaye alifanya mchezo, miongoni mwa kijana aliyeamua kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kutoka kwenye familia za kiganga. Na nilipopata upenyo tu wa kusikia kuna mtu anaitwa Yesu, mimi sikufanya mchezo. Na huwa nazungumza umri wangu miaka 25, kijana mbichi kabisa mwenye nguvu, nikaachana na dunia, nikashikamana na Yesu. Mpaka leo silaumiwi na yeyote, sina lawama kijijini kwetu, sina lawama hapa Kahama. Hapa Kahama nimeishi miaka mingi kuliko maeneo mengine yote. Nina zaidi ya miaka 30 nikiwa Kahama. Tembea mtaa kwa mtaa, uliza jina Kagoma, jina Kagoma nimejitetea, maana nimembeba Yesu. Beba Yesu, natembea naye. Yesu simpaki sehemu hapo nikaenda peke yangu hata siku moja sikubali. Napita kwenye mapito magumu. Kama kuna mtu amepitia mapito magumu ni mimi, majaribu mazito ni mimi hapa Kahama, lakini sijamtenda Bwana wangu dhambi. Nimekubali kwenda kwenye jehanamu ya moto kuliko kumtenda Bwana dhambi. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome Yohana 14:1. Yohana 14:1. Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza wanasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndiyo. Msifadhaike mioyoni mwenu mkatia hofu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mpeni makofi Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sikiza maneno yenye furaha haya, sikiza maneno ya kutia moyo, sikiza maneno ambayo yanajenga afya, yanasaidia roho yako istawi, moyo wako ustawi, akili zako zistawi, mwili wako ustawi. Hayo ndio maneno ya kuambiana sasa, sio kuvunjana mioyo. Watu wa Ulaya, watu wa Tanzania wamekimbia nje ya nchi kwenda kusema nchi yao. Oh, fulani anaumwa, vigogo wanakufa, vigogo wanaisha, mfe wenyewe. Hakuna kigogo aliyekufa Tanzania, na kama anakufa acha afe, lakini bado Tanzania tunaishi. Hakuna sababu ya Unatishana vitu gani? Kwani nani ataishi duniani? Nani ataishi? Hata wewe unasema vigogo wanakufa Tanzania na wewe unakaribia kufa. Mmoja nikasoma kwenye clip anasema mimi nimechanjwa sindano Marekani. Kwani Marekani mbinguni? Marekani sio mbinguni. Wa Marekani wamekufa ngapi? Jalo. Na Watanzania nakwambia hafi mtu hapa Tanzania, lazima kieleweke. Tutasonga mbele na tutaishi na tutahubiri mpaka Yesu atakapotaka yeye kutuchukua. Hafi mtu hapa. Bwana asifiwe. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na amini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kwa nini mna hofu? Kwa nini mna mashaka? Kwa nini mnatetemeka? Kwa nini hamwamini? Kwa nini? Yesu anashangaa. Kanisa linaingia miongoni mwa watu wenye hofu, watu wenye kutetemeka. Kuna kinachochukia kama hicho. Na ili hofu isiwepo, lazima uwe umevuka kiwango cha hofu. Umevuka kiwango cha hofu. Na kuvuka kiwango cha hofu ni toba ya kweli, toba ya kweli, kutohukumiwa ndani ya moyo wako. Na ukishakuwa hukumiwi ndani ya moyo wako, umevuka ng'ambo. Na kama umevuka ng'ambo, umepita mautini kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuzungumza vitu hivi na dakika zangu zimeisha. Hebu tuende Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 53. Hebu soma na mzee. Tutazame vitu gani vinaogopesha watu.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 53 unasema, maana sharti huu uharibikao uwe maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Uvae.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Mauti imemezwa kwa kushinda. Sikiliza faraja yake. Biblia inasema wakati wewe unaishi, Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa lake, wewe ambaye uko hai haujafa, wafu watafufuliwa katika miili mingine. Lakini wewe na mimi tulio hai tutabadilishwa. Huu mwili wa kufa, huu wa kuoza uondolewe, kiingie kisichokufa wala kuoza. Ndipo utakapovaa mwili usiooza. Sasa wakati utakapovaa mwili usiooza wala usiokufa, ndipo mauti itashindwa. Tutauliza mauti, ewe mauti, ku wapi kushinda kwako? Ile hofu ya mauti iko wapi? Ule woga wa kifo uko wapi? Maana mwili uliovaa si mwili wa kufa. Sijui kama mnaelewa. Sasa kama ungejua kuna mwili ambao sio wa kufa, kwa nini usiusotee huo ukauvaa? Kwa nini shetani anakudanganya kwa hofu ili ukose ule mwili uende jehanamu milele, usivae mwili wa kutokufa? Hapana. Jitahidi uvae mwili ule wa kutokufa. Kuna zawadi. Mwili wako ule unao, una mwili mwingine umewekwa store ambao unakuvae. Mnakumbuka Yohana? Yohana alikatwa mkono na mfalme, nimemsahau kidogo, ni Domitiani, Kaisari Domitiani Warumi alikata mkono asiandike kitabu cha Ufunuo. Yohana kadai akamwambia Mungu wa Israeli, najua kwako store ya mikono haijaisha. Mkono wangu wa kuandika umeondolewa, umepelekwa, sina mkono, siwezi kuandika. Mungu akamwambia Gabriel, Gabriel, chukua mkono huu uende kamvalishe Yohana. Akachukua mkono wa Yohana akamletea. Kwa Yohana wakati anaishi duniani, ule mwili wa kule juu mbinguni ulionekana umeleta mkono mwingine. Kwa wewe hata mwili ukifa huu, kuna mwili mwingine unaletewa unavaa. Kuna thamani sana, si wangapi mnanielewa? Hivi mnaelewa ninachosema? Nataka nikupange ule uchungu kuuendea mwili wako uzima milele. Mungu atusaidie sana. Na kusoma Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi, sio ndiye. Angesema ndiye angemaanisha mwingine. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi mtu haji kwa Baba. Neno Baba ni cheo, sio mtu. Baba ni yeye mwenyewe Yesu. Anapotumia mtu haji kwa Baba ni kisifia, ni kisifa. Hilo jina ni kisifa. Lakini yeye mwenyewe Baba ndiye yeye Yesu. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema
Hauna maiki?
ayaongee basi
Oh, Jesus. Atasikika mtu huyu.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Hebu asante, ngoja nisome. Biblia inasema mstari wa 7, kama mngalinijua mimi mngalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Mstari wa 8, Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatosha. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Swali la Filipo ni lipi? Swali la Filipo anataka kumjua nani? Filipo anataka kumjua Baba. Sasa sikiliza majibu ya Yesu. Kama anataka kumjua Baba, Yesu anajibuje hivyo? Anajibu hivi mstari wa 8, anajibu namna hii. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Swali la Filipo ni kumjua nani? Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi, usinijue Filipo? Amejibu swali, hajajibu swali? Amejibu swali, amemwambia mimi ndiye, kwani usinijue? Kwa mjue Biblia imeandikwa kwa designer. Bwana asifiwe. Yesu ndiye Baba. Bwana asifiwe. Isaya 25:8 na taisha hapa. Tuache uoga. Hakuna kitu kichukia kama uoga. Ningekuwa mwoga nisingekuwa kwenye uwanja huu. Hapa mnaposalia nyie msingekuwepo. Tutembeza mtifu hapa. Watu wanazika makaburini wanasema niondoe kanisa. Nikamwambia ondoe makaburi, siondoe kanisa. Siondoe kanisa hapa mimi. Oh, mkono upo, leta mkono na mimi mkono ninao. Oh, tunakupiga, jaribu gusa unate hapa. Gusa unate, mbinguni naenda na nakutandika. Aya. Mimi sipendi kuwa na imani za uoga uoga. Unamcha Mungu unatetemeka. Kagoma ogopagi, kamanda haleluya. Allah. Bwana namna gani bwana? Lazima ujiamini katika mambo yako unafanya. Mimi sitishiwagi nyau. Nyau sitishiwagi. Ukitishia nyau hapa inalewa na kukurupukia. Yaani mbinguni naenda asiendi lele mama. Mimi kama kamanda Daudi, hebu sema Daudi. Daudi alimwambia wana wa Israeli, mnaogopa mtu Mfilisti asiyetahiriwa? Mfilisti asiyetahiriwa mnamwogopa nini? Acha nimwendee nimchinje, nitoe kichwa chake. Ndivyo mimi huwa namwambia shetani, sogea unate. Sogea nikukate kichwa saa hii. Sogea nikuondoe. Ukija kibinadamu na kuja kibinadamu. Ukija kiroho na kuja kiroho. Yaani mimi niko sawa. Hakuna kukuta Kagoma ni dhaifu. Hakuna, maana niliyemwamini sio dhaifu, ni kamanda wa makamanda, ni Bwana wa bwana, ni Mungu wa miungu, ni kamanda kabisa huyo. Nilimwamini sio mtu wa hofu. Haleluya. Tutembeaje katika hofu? Kama mguu unaweza nikautuma ukarudi na jambo. Bwana namna gani bwana? Sitishe. Kwa mimi sitatishiwa nyao. Naenda mbinguni kibabe. Naenda mbinguni kibabe. Hebu sema kibabe. Hebu sema kibabe. Naenda mbinguni kibabe, sio kinyonge. Nateka nyara kama Debora, kama Esther anaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Bwana asifiwe. Wakisema waoga waoga, nendeni mkachinjwe. Nendeni mkachinjwe. 25:8 Isaya anasemaje? Amemeza mauti hata milele. Hebu sema kwa sauti, amemeza mauti hata milele. Rudia, sema amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Haleluya. Bwana amemeza mauti hata milele. Kwa hakuna cha kuogopa. Acha hofu ya mauti isitawale kwako. Tusimame chini. Haleluya. Alimwaga damu yake ili nikombolewe. Na kushukuru Bwana Yesu kwa kipindi cha vijana. Wabariki, watie ujasiri, hofu ya mauti isiwepo kwao tena. Mungu tawala mioyo yao, waendelee kujifunza na kutambua kwamba hofu inaua na ni dhambi. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki.